Ah, leo umenijengea siku.
Uh-huh.
Kwambia.
Uh-huh.
Niko na malaika. Eh?
I'm so tired. Aki, I'm so happy.
Aha.
Nakwambia tume have fun. Yani I'm just tired. I'm just tired. I'm happy.
Eh.
Yani nikilala nita feel poa sana.
Kwanza mimi babe nakwambia leo nimesumbuliwa. Nakwambia mabesa wananiambia, "Wa, kuna mtu."
Acha zako.
Manze babe umenijengea leo siku. Hey. Eh? Kwanza mali tuli kwa hiyo flyover. Manze nilipata malaika mob leo hapo.
Hmm?
Babe, umeweza.
Thank you. That's why I love you for that.
I love you so much, babe. I love you so much, babe. I love you so much.
I love you too.
Okay.
Okay, so what's up?
Mm.
Kesho tuna meet wapi ama tunajua kesho ni date one na tumeanza leo sana. Hizi ma outing ama tu chillax kiasi.
Okay, kesho. Ai manze hapana, kesho nataka nikupeleke like place sijaienda.
Place sijaienda.
Where do you prefer? Where do you prefer?
You know I like swimming.
I like swimming. Actually, yeah.
And a place that is cool that I will eat and eat. Twende Serena babe. Serena.
Kai.
Serena.
Sorry na. So, by then nilikuwa nataka nikusurprise. Nataka tuchukue flight kesho.
Flight.
Maybe somewhere.
Twende wapi?
Nataka tuende mpaka Turkana. Sitaki tuende mahali tushaenda. Tunaenda kesho Turkana baby.
Twende Turkana.
Turkana. Are you familiar with that place?
No, but I hear stories about that place. Like kuna petroleum fulani huko.
Kuna place inaitwa Ngamia One. Kuna place No, it's just a name.
Hata kuna mangamia. No?
Kuna place inaitwa Ngamia One, kuna place inaitwa Kanamkemer. Just a funny funny name.
I really want to see that place.
Yeah. But actually, babe, there's something I want to tell you. You're so beautiful.
Oh, thank you. Okay. Hmm?
Sasa, like actually, tell me something about tomorrow.
Something.
Apart from,
You want us to go tomorrow? Hmm?
yes,
In Turkana?
Turkana,
Or we're just going to book a flight tomorrow?
we are going just to book flight tomorrow, but like in terms of what
Traveling?
traveling,
Mm-hmm.
what is it? There's something I want to tell you. Mhm. Do you prefer to travel na gari ama flight?
Oh no, I prefer a flight, of course.
Okay.
You know now you're very, very expensive, huh?
By the way, you're so expensive too.
Yeah, I'm very expensive.
Yeah.
Yeah.
Ah, leo umeweza.
Mm-hmm. Oh, no, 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 no. Girls stuff.
Ati stuff,
Yes, girls stuff. Kibeti changu hufai kuwa unaanza kuichukua chukua ati unaangalia nini. No.
babe.
That is out of bounds.
Sasa sikia. Yaani ikifika in terms of wallets, wewe unataka yangu, si ndio? Lakini yako hutaki niguse.
Come on, baby. Let me tell you this. Your wallet is my wallet. Okay? Sivyo ndo uliniambia?
What?
Your wallet is my wallet. My wallet is my wallet. No. Your wallet is my wallet. My pouch is my pouch.
Remember one thing.
What?
You are my property.
Mm-hmm.
So everything that you own is mine.
Oh, really? Yeah. Everything that I own is yours. But not everything that I own is yours.
It's mine.
Now, do you get the difference? Come on.
I can't believe. I can't believe. Yaani babe, actually mimi ndio unanifanyia hivyo.
Usikatch. Ah. Wewe pia hiyo nataka kukatch. Ah ah, don't. Sitaki drama.
Sawa.
Sasa.
Sasa simu yangu unataka kufanyia nini? Unajua tumekuwa na wewe leo yote, Tumezunguka na sitaki kisirani sahi. Tafadhali.
Babe, usinifanye nianze kukachi.
Nini?
Haya, anza tu. Nilikuwa leo na mood safi lakini naona venye tutamalizia na wewe leo. You remember babe what you did to me?
Nimefanya nini?
Wacha tu nisikumbuke juu. It's really painful.
Babe. I'm sorry. Acha tu tuelewane hivi vitu. Kibeti yangu hufai kuwa unashika. Unaweza patana na kitu yenye haikufaa uone. Unaona? Unaweza patana na kitu yenye inaweza kuharibia mood. Na vile wewe unaogopanga damu. Ah, sitaki kusema, lakini unajua unaogopanga vitu zingine.
Hapana.
Sasa sitaki as in, si unanipata?
Napata.
Yeah, sasa sitaki drama, sawa?
Sawa. Sawa. Lakini si basi naweza angalia simu kidogo.
Simu nimesema sitaki maneno.
Just a selfie. Sitaki kufanya it's not a big deal.
But you have your cell phone. You know, my cell phone is my cell phone and your cell phone is your cell phone. It is not our cell phone. It is my cell phone. Simu yangu, sio simu yetu. Sawa?
But I'm the one to, mimi ndio nilikubuyia simu babe.
Oh, so vile ulininunulia ni yetu. Shika. So ulininunulia. I'm going to remove my line here and remove everything that belongs to me and give you a phone, right?
I'm the one. It's okay.
It's okay, right?
I don't care. It's okay. Just remove it.
Okay, shika utoe.
No, it's yours.
Toa.
Bas. No need. Babe, tuelewane. The day that you told me that nikubuyie phone.
Babe, hizo story tuachane nazo, sawa?
Sawa, nishaacha.
Kweli?
Nishaacha babe.
Sababu mimi sitaki mambo ya argue. So you know very well sipendi ku argue.
Ah, nishakuelewa.
Niki argue hasira yangu itapanda na we won't talk. Na mimi I don't want to miss traveling.
Nimeshakuelewa. Nishakuelewa.
Okay?
I'm okay, babe.
Okay. Let me take some airtime here. I'm coming back, okay?
Alikuwa kanaringa ati nisishike simu. Hey, ndugu wangu. Ala? Yaani nadhani niko na mrembo kumbe niko na hata jina yangu bila bure kusave ni shida. Ma messages za M-Pesa. Wa from Njoroge, Njuguna. Yaani messages za M-Pesa leo ni 25. 25 messages. Wa 15 babes. Ama amenisave. Amenisave aje husband ama aje? My God. Jina yangu hata yapi? Kumbe wanawake ni shetani.
Oh yeah, baby boy, I'm back.
Ehe, niambie.
Yes?
Babe wako ni nani? Niambie tuko na babes wangapi kwa hii nyumba? Yaani imagine babe. Hata I'm sorry to say babe. Yaani mimi naishi na wewe hapa na hata hujanisave kwa simu yako. What a kind of a woman are you?
Nikuulize.
Ama unanionanga hapa kama sinema?
Kwa hivyo umekuwa ukichokora simu yangu, si ndio?
Sinaongea na wewe.
No, umechokora simu yangu.
Ah ah, malizia kuchokora alafu
Okay.
mimi Umenisave aje kwa simu yako?
Sija kusave.
Why?
You know, madem mimi nakaa na wao ni magold digger sana. Kwanza Pasha. Hey, that girl can be so dramatic if she wants. Yaani udem anaweza chukua namba yako kwa simu na si peke yake, na wengine wanaweza kutrick waninyang'anye wewe. Alafu mimi nibaki na nani?
Kumbuka sipangwingwi. Unasikia? Unajaribu kuniambia nini?
Ah, kama upangwingwi basi kuna mtu atakupanga. Okay, iko hivi, umeangalia simu yangu. Congratulations. Nimekukataza usiangalie simu yangu. Simu kwa relationship huharibu relationships mingi sana. Hata simu huharibu ndoa. Upo. Mimi simu yako ukiniachia hapo hata the whole day, Inaweza kaa hapo na ili hata mtu aliye na uko hapa, siwezi nikakupatia, na unajua hivyo. Siwezi hata nikachukua simu nikakuletea, nitakwambia simu yako yaita. Lakini siwezi nikakuletea na siwezi angalia nani amepiga. Sitaki kitunguu kwa macho. Unasikia?
I wish I knew.
You wish you knew, unasema sahi. Acha nikwambie.
Babe, you remember last time nilikubuyia simu 250,000 during your birthday. Alafu time yangu unanibuyia socks na tie na boxer mbili.
Oh. Yes. Nilikununulia socks juu zako zilikuwa zimetoboka. Nilikununulia boxer juu niliona ni moja. Na tai nilikununulia sababu ilikuwa imechipuka na ndio ulikuwa unaendea kazi kila siku na uko na pesa. Ulikuwa unataka nifanye nini? Sipendi aibu ndogo ndogo, unanisikia? Alafu next uliniambia nimesave watu kwa simu babe. Babe ni jina ya kawaida sana. Hata kuna mtu nimemsave babes, umemuona, si ndio? Huyo ni Pasha. I call her babes.
Enough is enough.
No.
It is better.
No, it cannot be enough is enough. Okay, man?
Yani siwezi kuwa nachunga wengine wakikamua.
No, tulia.
Unasikia?
Tulia. Tulia. Enough cannot be enough. Unanisikia? Unakumbuka siku yenye ulikuwa hospitali?
Ehe.
Uliniambia eti babe niko hospitali, sijui nimekazwa sana, kuja unitoe, fanya tu vyovyote vile kuja unitoe hospitali. Kumbe you are trying to blackmail uone nitafanya nini, nikakutafutia pesa nikakutumia, na kumbe ilikuwa drama. Unakumbuka? Huyo mtu mwenye umeona nimemsave honey ama love, ndiye alinipatia pesa nikakuja nikakuletea. Na kitu ingine, ukinipata na kucheat na kuacha, na nikikupata unanicheat na kuacha pia, baki na maisha yako.